I hereby sentence the accused to 8 months imprisonment. A right of appeal explained.
Mara yake ya mwisho kuonekana hadharani ni wakati akihukumiwa kifungo cha miezi 8 baada ya kukaa gerezani kwa miaka 3.
Haki ya sisi tunataka. We don't want inquest.
Kosa lake likiwa kusababisha kifo cha Robert Njoya mnamo mwezi Mei mwaka 2006. Njoya ambaye alikuwa baba ya wana wanne akisemekana kwamba alipigwa risasi na Cholmondeley akipata majeraha mabaya hadi kufa. Cholmondeley akikaa gerezani kwa muda wa miezi 5 pekee na baadaye akawachiliwa huru. Mapema wiki hii Cholmondeley anaripotiwa kulazwa katika hospitali moja hapa jijini kufanyiwa upasuaji wa nyonga, lakini hali ikawa tete akipoteza maisha yake ya dhuhuri hii kutokana na mshtuko wa moyo. Cholmondeley ni mwana wa mjukuu wa 5 wa mkoloni Lord Delamere na aliyekuwa akiishi katika shamba la familia hiyo la ekari zaidi ya 50,000 katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mwaka 2005 Cholmondeley alikuwa amefikishwa mahakamani kwa madai ya kumuua askari wa shirika la wanyamapori ambaye wakati wa kifo chake alikuwa akifanya uchunguzi wa siri katika shamba la Cholmondeley. Lakini Cholmondeley aliwachiliwa huru katika kesi hiyo kwa ukosefu wa ushahidi. Alipoachiliwa kutoka gerezani mwaka 2009, Cholmondeley alikuwa na wana wawili wa kiume. Sam Gituku, Citizen Nipashe.